Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tunasema bila mashaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa, tunasema tuko Masatul Mukarram hapa katika ardhi ambayo ndugu yetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro yuko hapa Masawi. Na leo nikikutana na miamba hapa, hii ninapozungumzia Masawi maana yake naizungumzia Kondoa, na niko na ndugu zangu hapa ambao wao ni moja katika watu ambao wanaitangaza dini kwa namna yake, mashallah. Nikiwa kushotoni mwangu ninaye mwamba hapa, ndugu yangu atajitambulisha majina yake, lakini hapa kuliani kwangu kuna ndugu yangu naye atajitambulisha, na kule mwishoni kule tunamfahamu sana huyu, lakini vile vile tutapata majina yake tuweze kwenda sambamba kwa upamoja. Leo tutapata mengi sana. Kabla sijaingia katika fani hii ya makamati, naye ndugu yangu Fadhila tu walau kwa dakika moja, ndugu yangu Sheikh Kitura kutoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini mzao wa Kondoa, tuweze kwanza kupata majina yako kwa ukamilifu, alafu tueleze faida fupi kwa sababu leo tuko katika mji wa Masawi kwa ajili ya kumpokea Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said Jaafar bin Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi, ambako leo ataunguruma katika mji huu wa Masawi na hasa kuzungumza na wana Masawi lile ambalo amelionelea kuja kulizungumza katika mji huu wa Masawi. Mkiwemo nyinyi mmekuja kumpokea, lipi la kuzungumza katika kuwaeleza wapenzi wa Babu Salam Online TV leo tukukutana na wewe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Kwa majina naitwa Kitura Ibn Ali Ibn Salim, mzaliwa wa Kondoa, kijiji cha Mnenia Chungai.
Marhaba.
Na huyu bwana ni mtoto wa mjombangu.
Allahu akbar. Chuma hicho. Do.
Atajitambulisha naye inshallah.
Yeye mwenyewe.
Mimi cha kuwaambia Waislamu, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasema, la akla katadbiri wala wara kalkafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huko mbele siwezi kwenda. La akla katadbiri.
Hizi nukta mbili hizo.
Huwezi ukawa na akili bila mipango.
Do. Hebu rudia tena hapo kidogo.
Huwezi ukawa na akili bila mipango.
Lazima mtu mwenye akili lazima awe na mipango.
Lazima awe na mipango.
Toba.
Wakati mtu analima huwa anapangilia mipango yake, vipi atalima mwaka huu eka ngapi na mbegu ataweka kiasi gani. Mwishoni akivuna anaandaa kinga njaa kwa ajili ya kile chakula kinachoenda tumboni. Micha kuambia wazazi na vijana tuandae kinga njaa ya vijana wetu ambayo ni elimu, ndo mipango endelevu.
Allahu akbar. Elimu.
Kwa hiyo la akla katadibiri. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tuwaandalie vijana wetu mifuko ya kinga njaa ili tuweze kuwalinda na vijidudu vinavyosambaa katika jamii, wasija wakaoza.
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, amani, imani na baraka.
Amin.
Tuzingatie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salama, nukta muhimu hii. Maanake ukiwa na akili lazima uwe na mipango. Unakuwaje na akili usiokuwa na mipango? Maanake inakuwa akili haina afya. Maanake unapokuwa na mipango lazima uwe na akili. Unachokifanya maanake lazima kilete matunda. Na kikubwa tumesisitiza sana wazazi, tuangazie watoto wetu, tuwaweke mahala pema, mahala pazuri, mahala salama. Na hiyo ni elimu peke yake ndio itakayoweza kumweka mtoto salama. Hata ukiondoka katika mgongo wa ardhi, umeacha kitu katika mgongo wa ardhi. Nikiwa ndugu zangu sasa niweze kupata majina yao ili tuweze kufunga kwa Qur'anul Karim. Na nimesema kwamba hawa ni mafundi, miongoni katika mafundi wa makamati katika wilaya yetu ya Kondoa. Ndugu yangu tafadhali jitambulishe kwanza majina yako, alafu pili moja kwa moja wala kwa dakika 5 tungurumie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwa majina mimi naitwa Ali Ayub, ni mzaliwa wa Kikilokati Kondoa, na hapa tulipo tuko Masawi, ni kijiji cha jirani yetu hapa, na tuko na Babu Salam.
Leo umetuambia kwamba ni moja kati Ibn Ayub.
Naam. Sisi ni watoto wa Sheikh Ayub.
Sheikh Ayub ambaye amezikwa
Naam. Amezikwa 2012 tarehe 9 mwezi wa 9 ndipo alipozikwa katika kijiji cha Kikilo, ambapo alikuwa anafundisha kule.
Kikilo.
Na miongoni mwa matunda makubwa ambaye amefundisha ni kina Sheikh Rajai, wametoka baadaye wakaja wakaenda Masange, ni matunda yake hayo.
Yaani Sheikh Rajai huyu ambaye ndio anatrend sana kwenye mitandao. Huyu ni ndugu yako?
Ni ndugu yangu.
Hata kofia naona mapigo yake ni yale yale.
Bwana ni ndugu yangu kabisa Sheikh Badawi marhumu, almarhum Sheikh Badawi, Mungu amrahamu.
Badawi.
Yule ni kaka yetu mkubwa, kisha anafata Sheikh Rajai, kisha nikafata mimi hapa ambaye tumezaliwa na baba yetu ambaye ni Sheikh Ayubu, Mungu amrahamu. Naam Sheikh.
Bwana, sasa twende moja kwa moja katika kupata mambo mazuri. Umetueleza kwamba nyinyi kwanza mmebarikiwa. Ni moja katika watu waliopata bahati kubwa ya mzee wao kutoa elimu, na hasa katika mambo haya makamati tumeona sana, akiwemo almarhumu Sheikh Badawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, akiwemo Sheikh Ayubu mwenyewe na Sheikh Rajai ibn Ayubu akiwa mwenyewe na wewe na tumeona na wengine na wajomba nao wako humo humo. Hebu kwanza tupe uhakika, na uhakika wote unaosomaje Qur'ani, tupe uhakika wa majambo. Ni kweli? Twende kazi, dakika 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي
وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Hii ni Qur'anul Karim, hii imesomwa na ndugu yetu Ustadh Alwi Ibn Ayub. Ni mwamba huyu kutoka Kikilo ambaye leo ameunguruma katika mji huu wa Masawi. Sasa tuhamie moja kwa moja pale Itundu Ladhi. Lazima useme namna hii kwa sababu ndio mahali pekee palipotolewa mwamba huyu Sheikh Ahmad Twiga. Sasa moja kwa moja tuweze kunguruma kidogo ndugu yangu Ahmad Twiga walau kwa dakika chache ili tuweze kuhitimisha katika jambo hili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Ya salam.
وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
صدق الله العظيم.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, haya ni mambo mazuri yanayotoka hapa katika mji wa Masawi, na haya ni maneno mazuri yanayotoka katika vinywa vya ndugu zangu hapa. Mwenyezi Mungu kwa kweli, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Mmefanya kazi kubwa na mmeonesha kwamba utayari wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna wako ambao watakitamani sana pengine kuwataka katika mashughuli zao na nini. Nianze kwa Alhabibi hapa, uweze kututajia namba za simu popote ambako mtu anapopenda Qur'ani yako ulivyoisoma namna hii. Mwingine atatamani tu bwana, namtaka bwana Ustadh Alwi huyu ahudhurie kwenye jambo langu bwana, aje nisomee Qur'ani, aje asome Qur'ani katika mji wetu, hivyo na kadhalika. Hebu tutaje namba zako za simu.
Namba yangu ni 0681 160 820. 0681 120 160 820.
820. Na ndugu yangu Said Ahmad hapo.
Subhanallah. Namba yangu ni 0653 58 51 25. 0653 58 51 25. Alhamdulillah.
Nikimalizia hapa kwa ndugu yangu Sheikh Tura, namba yako ya simu
06 20 32 17 56. 06 20 32 17 56.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, hapa ndipo ambako napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa nimepata mambo mazuri nikiwa katika mji wa Masawi Mukarram, na leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 2025, ikiwa leo Al-Habib Said Jafar bin Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh atawasili hapa katika viwanja vya Masawi, ndipo ambako leo Babu Salamu Online TV imekuja kumpokea. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salamu Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.